Mzuri sana Gidi.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Mimi nimeamka vizuri.
Nimeona SMS ulikosana na mke wako eh?
Ndio hiyo.
Mlikosana lini ndugu yangu?
Mimi hufanya kazi ya matatu.
Ndugu yangu najua hatuna time ya story, kwa hivyo jibu tu maswali yangu. Mlikosana lini?
Okay, ni ile kukosa kazi.
Mlikosana lini? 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 When?
Ilikuwa last month date 11.
Last month eh? Oh.
Basi kwa ndoa yetu imekuwa na shida kidogo.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.
2 years eh? Unajua haya maswali ambayo tunauliza ndio itatusaidia kusaidia eh? Kwa hivyo ni last month na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 2. Una miaka mingapi?
Niko na 33 years.
33 eh?
Yeah.
Okay. Na mke wako ana miaka mingapi?
Niko na 34.
34. Kwa hivyo wamekushinda na mwaka moja eh?
Yeah. Yeah.
Ah, okay. Na unasema eti shida ilikuwa nini?
Shida imekuwa ni venye nilisimamishwa kazi mwezi wa 4 this year. Na yeye akawa kuna mahali alikuwa anafanya kazi hapa Nakuru town. Sasa akawa anajikombolea nyumba.
Akawa anajikombolea nyumba.
Ndio. Na mimi pia nilikuwa nyumbani kwa mamangu. Mamangu alikuwa mgonjwa na hakuna mtu mwingine nyumbani. Sasa kila saa naenda nyumbani kuangalia mama. Shida ikawa imetokea hapo sasa, ile anataka kuniona hapo karibu na mimi niko kwa mama juu mama hajiwezi, hapo anajiweza. Sasa ile kurudi kumuelezea inakuwa matatizo. Sasa nimejaribu kumuongelesha mpaka date 11 asubuhi. Mimi nikaamua nikabeba vitu kidogo hapo zangu na nikarejesha nyumbani na nikaambia mama kila kitu venye nimefanya na nikakaa nyumbani. Hata saa hizi niko nyumbani by the
Kwa hivyo ulirudi kwa mama tuseme hivyo.
way. Niko kwa mama nyumbani.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza mke wako bado yuko kwa ile nyumba.
Yako kwa ile nyumba yake na mimi niko nyumbani, na pia kumekuwa na kashida kidogo. Kwa simu yake kuna marafiki zake wamekuwa wakiongea na yeye, na nikimuuliza inakuwa ni shida kuniambia, na huwa anazima simu jioni akiingia kwa nyumba, na nikimuuliza ananiambia simu ni yake, na mchana simu inashinda on, na hata nikimflash hawezi nipigia, na simu naona mchana maybe ameweka 50 bob ama 100 shillings na ametumia mpaka amepata store bonus na imeisha. Sasa nikimuuliza ni nani huyu huwa mnaongea naye, yeye huwa ananiambia kweli. Sasa mimi ninaumia tu, ile naona navumilia, but sasa ikafika mahali nikaona ni vizuri kwanza nimuondokee ndio nifikirie pili, but nimeona tu nipitie Radio Jambo nione kama mnaweza nisaidia kunipatanisha naye, juu nimetumia rafiki yake anasema anataka kuishi peke yake.
Oh, umetumia rafiki yake na rafiki yake ameambia rafiki yake kwamba anataka kuishi peke yake.
Hata tumekuwa tukiongea na rafiki yake jana, akaniambia, alisema you want to stay alone.
Okay.
Sasa ndio nikaona nijaribu Radio Jambo msaidie.
Oh.
Na mlikuwa na mtoto kwa hii ndoa?
Nilikuwa nimemuona watoto wawili na alikuwa amepata mimba last year na akatoa mwezi wa Oktoba.
Ukisema alitoa unamaanisha nini?
Wakati hiyo pia tulikuwa tumekosana, akaenda akajifurahisha kidogo, na mimi pia nikawa nimebaki Nakuru town. Sasa ile kurudiana akawa hana mimba, kumuuliza akaniambia ilitoka.
Okay, na kwa nini unasema alitoa? Si labda ilitoka tu ndugu yangu.
Yote sikubali, na nikamwambia nimemsamea tu juu sijui.
Unamsamea namna gani kama mimba ilitoka jamani?
Yaani ni kwa simu Gidi, unasema tu kama mwanaume tu, wacha tu juu ishakuwa ikue.
Kwa hivyo tuseme unashuku kwamba huenda alitoa hiyo mimba eh?
Kwa sababu pia dada yake akawa ameniambia kuna siku ashatoa tena.
Okay. Haya basi, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika kama moja hivi tuone kama atakubali kurudi. Sawa? Akitueleza eti mlikuwa kwa uhusiano mkakosana na naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Sijui sasa mlikosania nini jamani?
Ngojea kidogo, yeye mwenyewe aitwa nani?
Unataka kujua jina lake?
Eh.
Anasema anaitwa Jemo.
Eh.
Unamjua?
Sana tena.
Ama kuna wengine wengi Bi Virginia? Unamjua vizuri sana Jemo eh?
Eh.
Nini ilitokea mami?
Ya, najua, si amewaeleza.
Yeye anatuambia eti alisimamishwa kazi, alafu pia mamake alikuwa mgonjwa.
Eh. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo ilikuwa inabidi aende kwa mama kidogo, aende atulie tulie kule, lakini wewe sijui uko unapendelea vile alienda mbali, na pia alikuwa anapata tatizo kwa sababu alikuwa amekosa kazi.
Ehe. Ehe. Eh.
Sasa siku moja anasema baada ya kuvutana, siku moja akakuja akabeba vitu vyake na akarudi kwa mama.
Ehe.
Na pia swala lingine ametueleza eti simu yako eti huwa ukifika nyumbani unazima na
Eh. Hata sijui nimemblacklist.
ulimblacklist. Kwa hivyo anasema no, wakati mlikuwa pamoja, anasema ulikuwa unazima na akikuuliza unamwambia simu ni yako, which is true, si simu si ni yako.
Simu yangu mi huzima, simu yangu.
Hiyo nao ni sawa. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa analalamikia. Sasa tujue nini ilitokea, tueleze.
So anataka aje? Akikwambia anataka aje?
Anataka kama mnaweza sikizana muelewane.
Eh.
Ni kama in fact wacha aseme mwenyewe, yuko hapa kwa line. Bwana Jemo.
Sitaki kuongea na yeye, ngojea kidogo nikuulize.
Tena.
Aya, niulize basi. Okay. Wasemaje Virginia?
Yeye. Unajua kuna maneno mengine hata haingiani kwa akili kabisa. Unaacha mwanaume kwa nyumba, alafu anakuandikia barua. Anakuambia ati nimepata kujua uko na mwanaume mwingine na kwa hivyo uende utafute mtu mwingine mwenye atakupenda kama venye nilikuwa nakupenda na hamjakosana.
Yaani anakuandikia barua na mnaishi kwa nyumba moja.
Hata niko naye hiyo barua yenye aliandika, niko naye hata mwezi hujaisha.
Na mnaishi kwa nyumba moja.
Tulikuwa tunaishi pamoja. Sasa unashangaa huyu mtu amevuta bangi ama ni nini?
Mule wacha kucheka. Yaani
Alafu ni mjinga, nataka ucheke kabisa, ni mjinga huyo mwanaume.
nani Virginia, usitumie majina matusi tafadhali.
Wacha, nataka nimuumize kabisa juu aliniumiza.
Alikuumiza kwa kukuandikia barua ama alikuumiza namna gani?
Na hamujakosana, unashangaa huyu mtu ni nini? Ndio sikatai alikuwa hana kazi, hata saa hii hana kazi. Alafu unamvumilia kabisa mwanaume mwaka mzima, alafu anaanza kukuandikia barua za kijinga kama hiyo. Hata wewe utasema nini? Si ameniumiza?
Lakini Virginia, unajua wakati mwingine mtu anaweza kuwa na ile uoga ya kukuapproach, labda kuna kitu namsumbua rohoni, anashindwa kuambia namna gani. Sasa labda aliamua aandike barua ndio labda usome uelewe kile ambacho kinamsumbua. Unajua kuna wakati mwingine unaogopa, eh? Unashindwa, how will I approach my wife? Nitaanza namna gani? Sasa unaamua unaandika barua, eh?
Kwenye barua aliandika mimi si mke wake tena. Sasa nashangaa ni nini anatafuta, na akasema hatawahi kuniuliza chochote. Sasa ni nini anafuatafuata?
Oh, kwa hivyo aliandika kwa hiyo barua kwamba wewe sio mke wake tena na kutaki.
Mimi si mke wake tena, na yeye ndiye ameamua.
Okay, naweza mpatia nafasi aongee ajitetee.
Sitaki kusikia sauti yake, nasikia ananifinya mpaka saa hii. Kuna vitu alibeba kwa nyumba zangu na nasikia zinaniumiza sana.
Alibeba vitu vyako kwa nyumba kama nini?
Unataka nikwambie?
Ya, niambie, kwa sababu unajua hapa tunasema wazi ili aweze ku
Kuna flash alibeba kwa nyumba ya 8 GB.
Flash ya 8 GB.
Alafu unaniambia niache kutamka maneno mbaya, lakini ninataka kutamka.
Bora sio ambayo sio maneno ambayo hufai kusema hewani eh?
Nataka kurudia, ni Jinga, anabeba sukari kwa nyumba, mafuta ya kupika, vitu za kiujinga tu, hata unashangaa huyu mtu ni nini mbaya na yeye, eh?
Okay.
Sasa hiyo kitu iliniumiza sana sana sana.
Haya, naweza ongea naye. Unaweza tulia, unaweza sikiza tu, lakini wacha niongee naye kidogo eh.
Sasa nashangaa nitasikiza nini, nitasema nini?
Nipatie tu nafasi kidogo tu, Bi Virginia, niongee na Bwana Jemo kidogo tu tafadhali eh. Kidogo. Wewe msikize tu kwa sababu labda utake kuzungumza naye, lakini tuliza tu kidogo. Jemo, umesikia haya yote, mambo yote ambayo mke wako amesema?
Tena. Unasikia?
Hii barua ilimuudhi sana kwa sababu ya ile content, mambo ambayo iliandika kwa hiyo barua, sijui mtaki tena tena, sijui aende atafute mwanamume mwingine. Alafu tena wakati ulikuwa na hama pale nyumbani, zile vitu ambavyo ulibeba, flash disk ya 8 GB, sukari, mafuta ya kupika, ilimuudhi sana.
Gidi, hiyo ilikuwa tu ni ile sikuwa na capital na sikuwa na pesa ya kwenda kununua hizo vitu ati nikianza kujisoti. Sasa ikabidi tu nikagawa, kwa mingi by the way ni ya group kuwa napewa. Nikagawa kidogo kidogo tu nikabeba niende ile ya kusimamia nikitaka kunywa kachai, juu hata nikienda nyumbani si ati mama bado amepona vile. Sasa ni ile tu najipikia kachai kwa keja yangu, unaona. Sasa nikagawa kidogo kidogo kasabuni, kasukari na nini, lakini hizo zote nilikuwa nimemwambia hata kwa nimemtext kwa message basi ajibu, nilikuwa nimesema nitambaia.
Ah, okay. Na hii flash
Lakini flash iko hata ndio nasikiza hata saa hii ndio nilikuwa nasikiza.
Na kwa nini unachukua flash ndugu yangu bana? Sukari umejitetea yenyewe, maisha ilikuwa ngumu, lazima ugawegawe kidogo, lakini flash ulikuwa unaenda nao wapi?
Gidi ni ile tu hasira nakwambia, hata mimi nilikuwa najaribu tu ile tu hasira kujaribu kuongea na yeye na yeye aongei, sasa nikaona yaani nitoke kwanza, lakini sasa nimeona naumia mimi mwenyewe. Sasa nilikuwa naomba
Alafu na hii barua nini ilikufanya uandike hii barua? Kwa sababu hiyo barua, hiyo content ya hiyo barua imemuuma sana Bi Virginia.
Gidi, mimi nilishindwa venye nitamwambia through face to face. Nikaona tu nimwandikie barua niache kwa nyumba juu sasa yeye nikimwambia face to face itakuwa shida juu yenyewe bibi yangu ni mkali, ananichapaga na si mara moja.
Huwa anakuchapa.
Mimi huwa ananichapa siku moja akaniambia nijaribu tena nitaona kivumbi, na namuogopa by the way juu ako na nguvu, lakini sasa ile tu kuvumiliana namheshimu kama mke wangu. Sasa inakuwa inafika mahali sasa unaona hasa madharau kama ile ya simu ndio naona ni kama ananiumiza, hataki kunipa ukweli, na mimi nampenda na anajua.
Kwa hivyo ulikuwa unamuogopa na ndio maana ukaamua labda kuandika barua pale.
Nikaamua tu kuandika barua juu niona nikimwambia face to face maybe anaweza chemsha mafuta hapo ama maji animwagie. Na nikaamua tu nimwandikie barua.
Okay. Haya basi nishasikia msimamo, maelezo yako hapo. Sasa Bi Virginia.
Naam.
Sasa wewe msimamo wako wa mwisho ni gani? Kwa sababu huyu kijana ameshajitetea kutosha. Anasema yenyewe alikuwa chini. Na unajua mwanamume akilia ako chini, ako chini.
Aha.
Na alikuwa anaogopa, anakuogopa.
Aniogopa kwa nini?
Si umesikia nasema wewe unamchapa.
Mimi sijai kumchapa, nilimchapa lini?
Na wacha nikuulize Virginia, unatoka Nyeri? Wewe ni wa Nyeri?
Ati mimi si wa Nyeri, mimi mtu wa Kiambu.
Wewe ni wa Nyeri? Oh, wewe ni wa Kiambu.
Eh, na mimi sijamchapa,
Hukuwahi kumchapa.
sijai kumchapa.
Hajanichapa.
Yeye ni muongo, anadanganya.
Lakini haya Virginia, sasa tumalize hii kesi namna gani?
Ni ukweli Gidi, sidanganyi.
Wewe unaonaje? Unaweza mpatia nafasi labda one more chance.
Juu si mara ya kwanza amenibeba vitu kwa nyumba, arudishe vitu kwanza.
Oh, arudishe vitu kwanza eh?
Eh,
Alafu muone kama mnaweza anza kusikizana polepole,
utajua kama nitaweza ongea.
utajua kama utaweza kurudi eh?
Eh.
Ah. Umesikia Bwana Jemo?
Nimesikia, lakini nyumbani yenyewe amefunga na kufuli, hata hapatikani. Ile masaa anapatikana naye magari za kurudi Nakuru town ni shida.
Okay, bwana Jemo eh? Tafadhali kuwa na utaratibu. Kwanza kabisa hiyo flash ambayo ulichukua nataka urudishe mara moja.
Na ni ya muziki.
Ni ya muziki eh?
Si ndio alikuwa anasikiza?
Tafadhali hiyo flash unafaa kurudisha. Alafu ikiwezekana tafuta kitu kibarua hapa na pale. Nunua hizi bidhaa kama sukari, mafuta, hizi uligawagawa, sabuni. Mpelekee mke wako kama zawadi. Mwambie mke wangu nilikukosea na nimeleta hii kama zawadi, chukua. Alafu baadaye mwanze kuzungumza polepole tafadhali eh?
Ndio.
Na mke wako atatuliza roho na mtarudiana. Nimefurahi vile amezungumza hii mara ya mwisho hii. Amezungumza vizuri na akasema rudisha vitu na ataanza kufungua roho. Sawa?
Unaweza nipea nafasi niongee naye kidogo?
Yuko hapa, unaweza mwambia kile Virginia anataka kuongea na wewe.
Ambia aseme.
Aya, sema.
My dear. My dear.
Toa sauti.
Hello, my dear.
Usiniite my dear, ulisema mimi si mke wako.
My dear.
Usiniite my dear, niite jina yangu Virginia.
Okay, I'm sorry. Nilikuwa nataka kuomba msamaha.
Mara si moja nimekusamehe.
Nimekuomba tu unipe last chance, my dear. Si unajua tu mimi, si unajua tu ilikuwa ni hasira.
Wewe rudisha vitu zangu, rudisha vitu zangu kwanza.
Eh?
Urudishe vitu zangu kwanza.
Fanya aje? Eh?
Nifanye aje?
Si nikupate kwa stage jioni juu sasa nikikuja huko si unajua ni shida gari za kurudi town.
Ati nini?
Nikupate kwa stage jioni.
Eh.
Hello.
Nini?
Nikupate kwa stage jioni
Eh.
ndio nikuambie venye nitarudisha hizo vitu juu sasa unajua nikikuja huko kurudi town ni shida juu magari za huko ni usiku.
Ati?
Unajua magari za kutoka kwenyu ni usiku, kuja town ni shida.
Sasa unataka aje?
Nilikuwa nataka tukutane stage jioni ukitokea kazi.
Mimi sikutafuti. Unajua pahali ninafanyiaga kazi, peana vitu zangu zinifikie.
Sawa, nitajua venye itakufikia basi. Umenisamehe?
Wewe tuma vitu zangu kwanza zinifikie.
Sawa, nitakutumanishia
Okay, haya, kwa hivyo tumemaliza kwamba bwana Jemo utatafuta vile utamtumia vitu vyake Bi Virginia. Ni sawa?
leo hii.
Okay, leo eh? Haya, Virginia, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Jemo tafadhali.
Naam. Bado mimi nasikia vibaya sana. Wachana na yeye kwanza, arudishe vitu zangu kwanza.
Okay, baada ya hapo ndio utajua sasa msimamo wako eh?
Eh.
Okay, haya Jemo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Virginia?
Mi Gidi ningemwambia tu nampenda na ningependa turudiano, tupee watoto, hata kama wangu nawapenda na anajua pia nampenda. Tengeneze maisha yetu ya baadaye, kitu kama hiyo hataiona tena na sitairudia tena juu nimejutia, hata kama mwezi ilisha, but nimejutia.
Okay. Haya basi, asanteni sana na nawatakia kila laheri katika mambo yenu hapo eh?
Asante.
Virginia, nimeshukuru sana kwa kuongea na